Kenya Navy. Hakuna Mganda mwenye anajua kuswim. Simusike Museveni mwingine nao chini ya maji. Hakuna Mganda atamfuata. Ala nyinyi pia mnasema ati mnashikwa mnapewa samaki. Mr. Speaker, kuna venye Museveni atafanya hiyo maneno. Sisi kama Wajaluo saa hii tuko in good terms na sitting President William Samoei Ruto. Tuko in good terms na President Museveni. Huyo ni ndugu yetu saa hii. Hawezi tesa Wajaluo. Na Mama Suluhu tuko nao in good terms. Hao ni marafiki zetu. Na kama mtu anataka kutugonganisha na Museveni na amevaa kilemba anatoka hapa juu, tunajua ukora yenu. Nyinyi ndio mnaendaga Nyanza mnanunua boat. Saa hii mpaka hao pia wameanza kuswim huko, ati wanatafuta samaki. Unapata mtu anatafuta samaki na koti kubwa, nasikia anasema gai mwadhani. Museveni, ukipata mtu amefunga kilemba kwa kichwa, kunyesha maji ya kunyesha akule mbuta inatosana hivi mbichi. Huyo jamaa si Mjaluo. Umejua watu wamejua kurisk sana. Saa hii unasikia uko hapa, unasikia mwingine ameshikwa na dawa ya kulevya Vietnam. Ukiuliza ni kabila gani, unaambiwa ni koti kubwa anatoka hapa juu. Saa hii tena wengine wameanza kutengeneza boti. Wameingia Uganda, wanapewa samaki, mnasema Wajaluo. Na Wajaluo sisi tuko busy, tuko Jacaranda tukiprotect serikali ya William Samoei Ruto. Na mnadanganya ati wenzetu wanauliwa huko. Hakuna Jaluo ako huko. Wale ni watu wa koti kubwa. Wajaluo wote sasa wako Nairobi wana protect serikali ya Ruto. Kama wewe ni Jaluo, sasa hii ukitembea tembea na mawe tatu kwa mfuko. Unaweza kutana na enemy ya William Samoei Ruto. Mr. Speaker, nimesikia mtu amesema hapa ati William Samoei Ruto alipeana 20 million. Hiyo ndiyo kanisa ambayo inaomba Mungu ya ukweli. Hiyo kanisa Raila aliombanga hapo. Hiyo ndio kanisa ambaye Mungu anasikia maombi yake. William Samoei alipewa 20 million na akasema atapewa pia Wandayi 5 million cash apeleke. Hiyo ni 25 million. Mimi nataka kuomba Ruto kwa niaba ya watu wa bunge wa Jacaranda ya kwamba kwa hii bunge saa hii tumesikia unalipa wenye walikufa wakati wa maandamano. Mimi pia nimesimama hapa leo nikikuambia wakati unalipa wenye walikufa, sisi pia tulipe hii miti yetu yenye ulikata wakati baada tu kwa tumeelewana. Hii miti yetu hii yenye ulikata, nataka utulipe hii miti, na hii miti ukitulipa ni mimi ndio nachukua pesa hii miti. Tunataka 10 million. 10 million tunataka hapa, ulikata miti yetu, na mimi ndio nalipa juu mimi ndio prime minister, na uweke kwa namba yangu 0701 708235. Mimi ndio nichukue hiyo pesa. Mr. Speaker, mada yenye imenileta hapa, hizo bado zilikuwa ni warm up tu. Siasa yenye imenileta hapa, ati Mbuta Lukanzu, Rigathi Gachagua, Wathog, Mr. Speaker, anasema Raila alifanya vizuri kufa, ndio ODM ididimie. Mr. Speaker, hiyo ndio siasa mbaya Mr. Speaker. Mimi sijatusi mtu. Mimi nimesema tu Watho. Kuna mwenye anaitwa Watho. Baba yako anaitwa Watho. Mimi naitwa Watho. Baba yako anaitwa Mbuta Lukanzu. Baba yako anaitwa Mbuta Lukanzu. Pepe Kalle, kuna baba mwenye anaitwa Pepe Kalle. Mimi sijatusi mtu. Na mimi siiti jina ya mtu. Mimi nasema tu Mbuta Lukanzu, Bozi Boziana, Awilo Longomba, Luambo Makiadi, Bili sijui nini,
Sura ya poda.
Sura ya masikio ya punda. Anaitwa nani tena hii?
Awilo Bosiana.
Si Bozi Boziana, Wathogi. Anavaa koti ya maiti.
Bwana unaongea
Mr. Speaker, huyu mtu anasema ati Raila alifanya vizuri kufa. William Samoei Ruto, Mungu kama unaniona, ita huu mtu haraka haraka. William Samoei Ruto, rudisha huu mtu kwa serikali, pea ndege mzee aende naye amuangushe huko, apumburushe huko Lake Victoria. Huyu mtu hata akikufa tutazika. Hii si mtu ya kuzika hii. Hii tunatumbukiza kwa Lake Victoria, Mr. Speaker. Mtu mwenye atakia Raila Amolo Odinga kifo, huyo ni mtu mwenye akona, huyo ni adui ya Wakenya wote. Na ndio kwa maana niliwaambia mimi Wakikuyu wote nawapenda. Nachukia tu mtu mmoja ambaye si Kikuyu. Nachukia tu hiyo Wathogi yao hiyo. Sasa Wakikuyu wenye wanapatikana nyuma ya huo mtu na wachukia kwa sababu wanapenda Wathogi. Mimi sichukii Mkikuyu. Wakikuyu ni watu wazuri sana. Kwanza hapa uonga tunapiga kura against. Lakini ikipiga kwa kusaidia, hao ndio huwa wanatusaidia. Hao wabunge wetu Wajaluo. Bwana, hao watu ni wakora Na hao watu ni wachoyo kama kupe, hawezi kusaidia. Ati mbunge Mjaluo asaidie Mjaluo. Sisi tunaongelesha kunia hapa, hakuna Mjaluo anaweza tusaidia.